Ya Chachani, eneo ambayo iko katika jimbo la Chambani, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba. Nyuma yangu kama jinsi ambavyo umeweza kuona, hao ni wananchi pamoja na jamii wa eneo la Chambani ambao wamefika katika eneo hili la bahari wakiwa katika tukio kubwa, tukio ambalo ni nadra sana kutokea katika maeneo ya bahari, maeneo mingi ya Tanzania hii. Na hapa nyuma yangu jinsi kama ambavyo unaweza kuona, huu ni samaki mkubwa, samaki wa aina yake ambaye tumezoea kwa wingi kumwita nyangumi ama chongo, kwa jina jingine chongowe. Na samaki huyu ameweza kupatikana katika siku hii ya leo, na hebu tuwasikilize tu baadhi ya wananchi ambao wamefika na kukata samaki huyu kama jinsi ambavyo mnaweza kujionea. Je, wao wanakata samaki huyu kwa mantiki gani? Wanafanya nini? Na badala yake wanataka kufanya nini? Mpenzi mtazamaji, endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho.
Wajua nilitoka nyumbani kwa ajili ya kuja mavuvi yetu ya nyavu, tukiwa watu watatu ambao ndio tunaoshirikiana katika mavuvi. Tulipofika katika maeneo ya karibu tukaikuta kitu kama maeneo ya ngalawa, lakini bahati nzuri kumbe ilikuwa siku ngalawa, ilikuwa ni samaki. Sasa tulipofika hapo katika maeneo ya karibu, tukaanza kumtembelea sehemu zote za mbele na nyuma, tukimwangalia kwa ajili ya kumkagua, na tulipofika ni samaki ambaye kwamba ni nyangumi na anakuwa anaanguka kwa kila mwaka tayari, anakuwa katika bandari yetu, anakuwa anafika. Kwa hiyo tulipomkagua hapa, tukaenda tukatoa taarifa juu, wakati sisi tuko watu watatu, na taarifa ziliweza kufika kwa ajili ya kuwapa taarifa wale wananchi ambao wako katika maeneo ya karibu na mbali tayari. Na mwisho wa siku tukatoa taarifa kwa message na kupigana simu, na akaweza watu kufika kwa wingi kwa ajili ya kuja pokea huu wito na kuja kuangalia hii neema ambayo kwamba imeanguka bandarini.
Yani kiukweli ni kwamba sisi tulikuwa tuko hatua kubwa sana. Kwa hiyo tumeona kitu cheupe tukakifuata huko. Hasa kukifuata tulipokuja hapa tukamuona ni huyu mnyama, lakini sasa alikushakuwa.
Awali kama ambavyo jinsi umeweza kusikia, ni wale wa mwanzo ambao wameweza kuona mnyama huyu ama samaki huyu wa aina yake hapa katika bandari. Naam, mtazamaji, ikiwa juhudi za wananchi hawa ikiwa zinaendelea katika kuendelea zoezi hili la kukata mnyama huyu, na mara tu baada ya kuonekana mnyama huyu kama jinsi ambavyo unaweza kuona hivi, ni tayari wameshaanza kumkata na wengine kuondoka na mnyama hivi kwa ajili tu ya kutengeneza mafuta. Hebu tuendelee kusikiliza, je, nyama hii ambayo wanaondoka nayo wanatengeneza mafuta kwa mantiki gani?
Samaki kama hivi kushankata, unakwenda kumchemsha, kumpika hivi hivi silesi ndogo ndogo. Ukishampika atoka yale mafuta, kuna ukigida ukiterenia chombo, kutizama uwezo wako unaochukua. Ukichukua mwingi utapata mafuta mengi, uwezo ukapata hata geleni 6 7. Mwaka juzi alipoanguka huyu, pana watu walipata geleni 4 4.
Baada ya kushakata nyama, unakata silesi zako za kiasi unazotaka mwenyewe. Ukishaweka kwenye sufuria lako liko jikoni, inaiva, inapwaga kutoa mafuta. Inapopwaga inajikamua ile. Unatoa mafuta mbali na nyama ambayo kwa haina tena mafuta mbali. Unachuja mafuta unaweka kwenye dumu au kwenye ndoo unayotaka mwenyewe. Sasa ile wengine wanatumia kwa dawa, wengine wauza kwa jumla, hutokea matajiri wakitaka kwa jumla ile.
Na mafuta yake haya ni dawa, haya ni dawa, sio dawa. Dawa ni wadhi, hii ni dawa. Dawa. Ehe, kila maradhi, mshipa, kama wale walio na maradhi ya kuanguka, yote hawa wakianguka ukiwapaka hubesa huondoka.
Dawa ya kila maradhi. Siku ya Mungu maradhi yaliyoshinda huenda yakawa dawa.
Vile vile alivyosema kijana huyo, kukangia samaki ya kanga kushinda hayo mafuta yake.
Huyu nyama haliwi na isipokuwa anotumika ni mafuta yake. Sasa ukikangia samaki, samaki analiwa, haleti madhara.
Sasa mnyama aliwa huyu baba aliliwa, naam. Alikuja mwaka, alianguka pale mwaka juzi, jamaa alimla. Ila hapana aliathirika hata kidogo. Ehe. Na huyu alikuja ni mzima huyu. Si wengine tusingekuja nkutia. Kuchuliwa, wajichua katika ule mshipa ajichua. Kushajichua pale yawa ni dawa.
Ikiwa kunaungua mtoto antia,
Au mtoto kana ungua wantia, yote hayo ni dawa.
mtoto ikiwa kanaungua Kiwa mtoto yuna pumu, kumsikia wampa yafaa vile vile kwa Mwenyezi Mungu atakanjalia na ku pesa, kumsikia mishipa kumkunia mtu, kumsikia kila aina ya maradhi tu ambayo kwa yanshinda maradhi, kwenda ukiwa kunampa haya mafuta ya ndudu huyu kwenda ya kabisa.
Lakini zaona ndavyemo yani sipende wenyewe.
Huyu kwa nini wananchi wakaja kwa wingi hapa? Kwa nini ikawa watu wanachukua nyama hii?
Kwa kweli huu mdudu ana faida nyingi kwa binadamu, kwa maradhi asilia kama vile maradhi ya kuanguka, maradhi ya viungo vya binadamu wewe mwenyewe kwa kujichua, hata kwa kunywa. Siku nyingine maradhi yake unakunywa, unaambiwa ni dokta yako kunywa, alafu mengine jipake. Hata yale mavi yake unakuta watu watoa pale, si wengine yale ni mafusho, kama yale maradhi ya kuungua, mtoto agutuka gutuka, unaweka kwenye moto ili kupata ile harufu ya ile dawa yenyewe. Ukizungumza ile mifupa ile pale, mifupa ile inawekwa juani, kushona na ikishakauka ile, watu wanahifadhi pazuri, ili akitokea tajiri anayetaka watu kumuuzia kwa bei ghali kidogo.
Walitumia watu wakapoa maradhi yao kwa kunywa na kujipaka. Ushaona? Hata kukoga tu wewe mwenyewe ukaamua kujipaka tu mle mwilini hayana matatizo. Nimeoga mwenyewe na nitatembea mwenyewe ukajipaka tu mwilini hayana matatizo. Pia ni kinga kwa wadudu hawa mabilisi haya.
Ah, sasa.
Aha. Mishipa ni dawa ya kunywa kwa matatizo ya kwenye tumbo. Ushaona? Alafu na mengine ni kujichua kwenye mwili. Na kama umeshikwa ni mishipa ya tumbo, basi kwa kunywa hayana matatizo. Ni dawa ehe.
Labda kuna mtu yote alitumia na nini?
Dada yangu alitumia, alikuwa lakini aliyakaanga pamoja na tungule na vitunguu. Baadaye akatumia kwa kunywa. Matatizo yake yakamuondokea. Aha.
Labda ikiwa mtu ana maradhi gani, kwa mfano maradhi ya kuanguka nini anaweza kutumia labda?
Maradhi ya kuanguka unaweza ukamfukiza mafuta ya, nani mifupa yake. Baada ya kushamfukiza mifupa yake, baadaye ukampaka mafuta na mengine ya kunywesha.
Unaweza kuona ni baadhi ya wananchi hawa ambao tayari wakiwa na harakati mbalimbali kwa kuanza kupika mnyama huyu. Na hapa hapa katika maeneo ya bahari tayari vifaa mbalimbali kadhaa wa kadhaa vikiwa vimewasalia katika barabara hii, katika bahari hii kwa ajili ya kupika. Hii ikimaanisha kwamba tayari harakati hizi za mapishi zikiwa ziko tayari, na muda si mfupi tu inaonyeshea katika maeneo haya ya Chambani mafuta ya mnyama huyu yakiwa yapo tayari.
Kwa kweli mimi nilijipanga kwa ajili ya kuwa kwa mara ya mwanzo mnyama huyu si mwanzo kuanguka, ni mara ya tatu, lakini nilokushuhudia hasa kwa mara ya kwanza ni pale ambapo alianguka mwaka juzi kule na sikujipanga. Ina maana kwa kusikia muda huu nilikurupuka na kutoka haya kwa ajili ya kuwa nipike kina nikimimina hapa hapa, kwa sababu nishajua tija yake juu ya huyu mdudu wake.
Hapa hapa.
Kate tuko watatu na kata mwenzangu apika juu huko kina kitandani ya karai. Ina maana atakapopoa tayari tunaingiza katika vitu vya vyombo vya mpira, kwa sababu wa kuatia pasi na kupoa, ina maana vyombo vya mpira vinanyauka.
Na nikwambie tu mtazamaji kwamba mafuta haya kama jinsi ambavyo umeweza kuelezewa hapo nyuma na watu kadhaa wa kadhaa, faida zake, na nikwambie kwamba mafuta haya tayari wako wingi waliotumia na wakanufaika.